Imeelezwa kuwa tangu kufanyika kwa maboresho kwenye sheria ya madini ya mwaka 2010, zaidi ya shilingi bilioni 33.5 zimetumika katika miradi mbalimbali inayotekelezwa na wamiliki wa leseni za miradi katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Hayo yamebainishwa na Kaimu Katibu Mtendaji wa Tume ya Madini Mhandisi Yahaya Samamba wakati akiwasilisha taarifa kuhusu mafanikio na changamoto za utoaji na upatikanaji wa huduma kwa jamii kwa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini jijini Dodoma. Amesema sheria ya madini sura ya 123 iliyofanyiwa maboresho na kuwekewa kifungu cha 105 ambacho kinaeleza utaratibu mzima wa kuandaa na kutekeleza mipango ya wajibu wa kampuni kwa jamii, swala ambalo limekuwa na mafanikio makubwa ikilinganishwa na kipindi cha nyuma ambapo kampuni zilikuwa zikiwajibika kwa jamii kwa utaratibu wanaojiamlia. Ameongeza kuwa kwa mujibu wa sheria ya madini sura ya 123, mmiliki wa leseni ya madini analazimika kila mwaka kuandaa mpango unaoaminika ambao umekubaliwa kwa pamoja na mamlaka ya serikali za mitaa kwa kushauriana na waziri anayehusika na serikali za mitaa TAMISEMI pamoja na waziri anayehusika na masuala ya fedha, ambapo mpango huo utaangazia masuala ya mazingira, kijamii, kiutamaduni na kiuchumi kwa kutoa kipaumbele kwa jamii inayozunguka mgodi. Pamoja na mafanikio hayo, Samamba amesema bado kuna changamoto ya uelewa mdogo juu ya wajibu wa kampuni kwa jamii na pia kumekuwepo na utekelezaji hafifu wa miradi kwa baadhi ya halmashauri. Naye kaimu mkurugenzi wa huduma za sheria Wizara ya Madini Godfrey Nyamsenda amesema wizara imekamilisha rasimu ya kanuni zitakazosimamia masuala ya wajibu wa wamiliki wa leseni za madini kwa jamii ili kuboresha na kuweka usawa kwenye matokeo ya utekelezaji wa miradi. Nyamsenda amesema uandaaji wa rasimu ya kanuni hiyo umezingatia matakwa ya sera ya madini ya mwaka 2009 ambayo yanaeleza umuhimu wa kuimarisha ushiriki wa jamii katika miradi ya madini na kuhimiza kampuni za madini kuongeza uwajibikaji kwa jamii. Kwa upande wake, Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko amesema wizara yake imeona ni sahihi kuwasilisha rasimu ya kanuni hiyo ili kupata maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini ambayo inasimamia sekta hiyo. Naye Katibu Mkuu Wizara ya Madini Adolf Ndunguru ametoa ufafanuzi juu ya rasimu hiyo na kuahidi kuyafanyia kazi maoni na ushauri uliotolewa na wajumbe wa kamati hiyo. Mtazamaji wa Mohab TV, endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment ili endelea kupata habari mbalimbali, nasi tuendelea kuzitafuta na kukusogezea karibu. Naitwa Misa Musa, endelea kutufuatilia.